Tingiza jirani yako, mwambie ushindi unao. Wakati unasikia Mungu anazungumza na sisi, elewa ya kwamba already ushindi tunao. Kwa sababu gani? Ametufunulia kile ambacho tulikuwa hatujui. Na ushindi wa kwanza ni kuelewa adui yako ni nani. Ushindi wa kwanza ni kujua amepanga nini kinyume na maisha yako. Ushindi wa kwanza ni kujua utumie silaha gani ili uweze kumshinda katika jina la Yesu. Na tayari silaha tumepewa, tayari jinsi wamepanga tumeambiwa, na tayari ni nani ambaye anatimiza jambo hilo tumeambiwa. Inamaanisha wewe na mimi tayari tumeshinda katika jina la Yesu, na ushindi utakuwa sehemu yako katika jina la Yesu. Nani aseme amen? So umuhimu na faida za kufunga na kuomba. Tingiza jirani yako muulize, wewe umewahi funga ama umewahi omba? Ninajua kwamba wengi tunaomba tu, lakini kufunga naweza sema ya kwamba ni kwa wachache. But wiki hii Mungu atatupa neema ya kufunga na kuomba. Nimekwambia lengo la maombi haya ni ili tuzuie kazi ya uovu ambaye ameiplan against us. Lazima tufanye nini? Tuizuie. That is why Yesu akiwa anatembea katika bahari akiwa na wanafunzi, Biblia inasema dhoruba na mawimbi vikakuja. Yesu alifanya nini? Aliinuka na akafanyaje? Akakemea. Nasi tunataka kuinuka katika comfort zone, tunataka kutoka. Tumwambie Mungu ya kwamba tunazuia kila mshale ambao umeagizwa against us katika jina la Yesu. Lakini lengo la pili ya maombi haya ni ili tumuombe Bwana neema ya kutuingiza katika mwezi ujao. Tayari mwezi wa 8 tunaumaliza, but tuko tayari kuingia mwezi wa 9. Hatuwezi ingia mwezi wa 9 kichwa, tunataka tuombe neema ya Bwana ya kutuwezesha katika mwezi wa 9 katika jina la Yesu. Lakini lengo la tatu la maombi haya ni ili tumshukuru Bwana ambaye ametembea nasi katika mwezi huu. Tumemwona Bwana akitulisha, tumemwona Bwana akituvalisha, tumemwona Bwana akitupa afya, tumemwona Bwana akitupa nguvu ya kusonga na kuendelea. Acha tuondoe shukrani zake kwake katika mwezi wa 8, jinsi ambavyo ametutetea na ametupigania. So prayer point zote tutaomba zitaunganika na haya mambo mangapi? Matatu katika maombi haya. So elewa ya kwamba maombi haya si ya mchezo. Sema amen. Sasa umuhimu wa kufunga na kuomba na faida zake. Sasa nataka nianze hivi, maisha yako hayawezi kupiga hatua usipoinuka. Narudia, maisha yako hayawezi kupiga hatua usipoinuka. Ni lazima uinuke ili uone maisha yakipiga hatua. Kuna mambo kama hautayainukia hayawezi yakabadilika. Kuna hali kama hautaziinukia haziwezi zikabadilika. Kuna maisha kama hautayainukia na uyaamulie hayawezi yakabadilika. So kama unahitaji mabadiliko, wenda katika maisha, wenda katika biashara au katika taaluma yako, ni lazima uinuke. Kuinuka inamaanisha kutoka katika comfort zone, inamaanisha kureact. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna hali lazima ureact kwa ajili yake. Kuna mambo lazima ureact kwa ajili yake. Kuna mambo kama hautareact yatabaki jinsi yalivyo. Kuna hali kama hautareact zitabaki jinsi zilivyo. So ni lazima tuamuke. That kule katika Isaya 60 ukisoma verse 1 na 2 anasema ya kwamba ondoka. Hiyo ondoka kwa lugha nyingine nasema simama, e Sayuni, uangaze. In other words, usiposimama hauwezi kuangaza. Hata kama nuru iko, inakubidi usimame. Hata kama Mungu anakusapoti, inakubidi usimame. Hata kama neno la Bwana lipo kwa ajili yako, inakubidi usimame ili tuweze kusimamisha mambo mengine na tukemee mambo mengine na tuone maisha yakichukua hatua katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Nani aseme amen? So nataka nikupeleke kidogo kwa neema ya Bwana Mungu atatupea. Nataka nikupeleke kidogo kwa neema ya Bwana ambaye Mungu atatupea. Ninajua ya kwamba kuna mambo hapa nataka nikufunulie na yatakusaidia katika jina la Yesu. Nini kusudi la kufunga? Nini kusudi la kufunga? Sababu wengine mnafunga bati hamjui kusudi la kufunga. Rozari ikifika muda wako ukuje nikuombee na nikuruhusu. Kuna sababu ambayo Rosaria huwa anatoka mapema. So ukiona naenda usimulaumu, kuna sababu. Na ikifika muda wa kutoka usiende kabla sijakuombea. Na usiteke advantage wakati si wa kutoka na unatoka. Sema amen. Nini kusudi la kumfungo? Nini kusudi la mfungo? Number one, kufunga na kuomba inakomesha uovu. Kufunga na kuomba inakomesha uovu au maovu. Wakati tunafunga na wakati tunaomba tunakomesha maovu. Kufunga na kuomba inakomesha uovu. Sasa unaweza elewa kwa nini maovu yanakung'ang'ania. Unaweza elewa kwa nini maovu yanang'ang'ania familia yako. Unaweza jua kwa nini maovu yanang'ang'ania maisha yako. Wengi tuna maombi tu, lakini hatuna mfungo ndani ya maombi. Sasa wakati tunafunga na tunaomba, tunaweza kukomesha uovu ambao umeinuka kinyume na maisha yako. Nitakuonyesha na utanielewa katika jina la Yesu. Uovu inamaanisha nini, Pastor? Acha nikupe haya mambo. Uovu inamaanisha nini, Pastor? Number one, uovu inamaanisha adui kukuonea. Wakati tunasema uovu, tunamaanisha adui kukuonea. Wakati tunasema kuonewa, inamaanisha nini? Wewe haukustahili kugonjeka, lakini adui anakuingizia magonjwa. Hiyo ni uonevu. Wakati tunasema kuonewa, kuna watu wanastahili kukosa kazi, lakini adui amekunyima kazi. Kuna watu hamustahili kukosa fedha, lakini adui amekukosesha fedha. Hii ni uonevu. Uonevu inamaanisha haupewi kile unachokistahili. Uonevu inamaanisha haupati kile unachostahili kukipata. Uonevu inamaanisha haukuli jinsi unavyostahili kula, haulali jinsi unavyostahili kulala, hauyaishi maisha unayostahili kuyaishi. Hiyo ni uovu ambao adui anakuonea. Sasa ili tuondoe mkono wa adui ambao unatuonea, tutauondoaje? Ni wakati tunashirikisha maombi ya kufunga na kuomba. Wakati tunaomba, kila adui anayekuonea anaweza kapoteza nguvu juu yako. Uonevu inaweza ikaondoka juu yako katika jina la Yesu. Na katika wiki hii kuna uonevu juu ya maisha yako, tutaukomesha katika jina la Yesu, tutausimamisha katika jina la Yesu. Unaweza kuwa umeonewa maidia, but wiki hii ule uonevu itaondoka juu yako katika jina la Yesu. Kuna mambo lazima tuyakatishe kwako katika jina la Yesu. Wengine mnakosa nafasi kwa sababu ya kuonewa na Ibilisi. Sasa wakati tunasema uovu, tunazungumza Ibilisi au shetani kukuonea. Salimia jirani yako muulize, umeonewa wapi? Hauwezi ukaondoa uonevu kwa kulia. Hauwezi ukaondoa uonevu kwa kushuhudia watu. Hauwezi ukaondoa uonevu kwa kujihurumia. Hapana, uonevu ni lazima usimamie na uambie kwamba enough is enough. Lazima muondoke kwa maisha yangu na nipate kile ambacho nakistahili katika jina la Yesu. Lazima tusimamishe uovu katika jina la Yesu. So tunasimamisha uovu katika maombi ya kufunga na kuomba. Lakini wakati tunasema uovu, tunamaanisha ni mateso ya kila aina. Wakati tunasema uovu, tunazungumza mateso ya kila aina. Unaweza teswa katika ndoa, unaweza teswa katika kazi, unaweza teswa hata kihuduma, hata kiafya. Kuna watu tunateswa. So ili haya mateso yakomeshwe, ni lazima tuingize gharama ya kufunga, ni lazima tuingize gharama ya maombi na kufunga juu yake. Sasa wakati tunafunga na tunaomba, haya mateso yanaweza komeshwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Haya mateso yanaweza komeshwa. That is why nikiwa nimesimama hapa, ninatangaza katika maisha yako, kila aina ya mateso juu yako yakomeshwe leo katika jina la Yesu. Kila aina ya mateso juu ya maisha yako tunayakomesha leo katika jina la Yesu. Tunakomesha maisha ya ndoa, ninakomesha maisha ya kikazi, hata maisha ya afya ambayo yameteswa na Ibilisi. Ninakomesha mateso hayo katika jina la Yesu. Ninakomesha mateso hayo katika jina la Yesu. Hata kama hauamini, mimi ninaamini ya kwamba inatokea. Mimi ninaamini ya kwamba Fanyika, hautateswa na ibilisi. Wengi mumelia mahali haitakikani ulie, wengi mnasononeka mahali haitakikani usononeke. Ninatangaza kila mateso juu yako yakomeshwe leo katika jina la Yesu, yakomeshwe katika jina la Yesu. Sasa wengi tunateswa na ibilisi na tunajihesabu kuwa tuko sawa. My dear, hauko sawa. Lazima mateso yakome katika jina la Yesu. Nasema lazima mateso yakome katika jina la Yesu. Sasa wakati tunasema uovu, tunazungumzia ni mateso ya kila aina, lakini jambo la tatu ni adui kufanya mambo mabaya na machafu juu ya maisha yako. Ni adui kufanya mambo mabaya na machafu juu ya maisha yako, ndio kitu tunasema uovu. Adui anafanya mambo mabaya, anafanya mambo machafu juu ya maisha yako. Juzi ndio nilikuwa nasikia mwingine anatoa ushuhuda, akasema ya kwamba amelala na mke wake vizuri tena kwa kitanda. Sema amen. Amelala na mke wake vizuri tena kwa kitanda, wakajifunika duvet vizuri, lakini ghafla kabla haijapambazuka kitu saa 10, saa 11 anajipata yeye na mke wake na ile duvet wako mtoni. Unanisikia? Amelala wapi? Kwa nyumba yake, tena kwa bedroom. Lakini asubuhi kuamka anajipata yeye na mke wake hawako kwa mattress, wako kwa mchanga ya mtoni. Mmoja anaangalia pande hii, mwingine amesegamia tunyasi pande hii. So wakiamuka hawana nguo na wako wapi? Mtoni. Wanajiimagine, hawapati picha, hawapati picha. Wamefikaje mtoni? Wamelalaje kwa mchanga ya mtoni? Na wakati walikuwa wamelala kwa mattress. Unataka kuniambiaje? Wale ambao mnaibiwa kwa manyumba, unajipata wamekutoa kwa mattress, wamekuweka chini, hata kusikia hausikii. Hii ndio kitu tunasema uovu. Adui anakutenda mambo mabaya ambayo wewe mwenyewe ukielezea mtu hawezi akakuelewa, ukihadithia mtu hawezi kaelewa umetumia mbinu gani. So haya mambo yote yanaweza komeshwa wakati tunaingiza mfungo na maombi katika jina la Yesu. Haya mabaya yanaweza kakomeshwa. Ukitaka ibilisi asikutende mabaya, komesha haya mabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua nyinyi mahali ambapo muko Mungu amewasaidia. Acha nikwambie, kuna mwingine juzi alikuwa anatoa ushuhuda, anasema ya kwamba yeye akitaka kuonana na mzee wake, sex inanuka. Unaelewa jambo hili? Sex inanuka. Yaani mzee anafanya tu hivi na anarudi kwenye ametoka. Mama ameoga, amejipaka perfume na amefanya kila kitu, lakini sex inanuka. Wewe unafikiriaje? Ni uovu ambao enemy anatenda. Mwingine mzee akamwambia kwamba unafananaje? Akamwambia unaona nafanana aje? Akamwambia unafanana kama kang'ombe kachanga. Hii ndio sura ambayo mzee anaiona kwa huyu mama, kang'ombe kachanga. Sasa utalalaje na ng'ombe wewe? Utaketi aje sitting room na ng'ombe? Utatembeaje na ng'ombe wewe? Sasa wengine mnaona ni kama mzee anakuignore, but kuna uovu ambayo huenda ibilisi anatenda katika maisha yako na hujawahi jua. But katika wiki hii kila aina ya uovu kinyume na maisha yako tunaisimamisha katika jina la Yesu, tunaisimamisha katika jina la Yesu. Haitanawiri, haitasimama na haitapenya katika maisha yako katika jina la Yesu. Sura yoyote ambayo umebandikiwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa wazi, tunaiondoa juu yako kwa jina la Yesu, tunaiondoa juu yako katika jina la Yesu. Juzi tulikuwa tunaochi kaklipu kamoja na mama, watu wawili wanauza mandazi na wote wameweka kwa barabara, wote wanauza mandazi, lakini mwingine customer akikuja anaona ni vimawe ameweka ndani ya ndoo, alafu ile kijiko ni slippers imewekwa juu ya mawe. So wanaangalia hata customer hapati picha, anamwambia wewe nakuacha uuze mamawe, anamwambia sio mawe, ni mandazi. Yeye ameleta mandazi, lakini kwa macho ya customer anaona mawe kuliko mandazi. Kuna watu ambao wengine biashara zao zinaonekana hivyo, kuna wengine ambao sura zao zinaonekana hivyo, kuna wengine ambao maisha yenu yanaonekana hivyo. But ninakuombea katika jina la Yesu, kila kifuniko ambayo ibilisi amekufunika Kiondoe juu yako kwa jina la Yesu. Kiondoke juu yako katika jina la Yesu. Nasema kile kifuniko ambacho Ibilisi amekufunika nacho, ninakiondoa juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Nakiondoa juu ya kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Hiyo ndio aina ya uovu. Hiyo ndio aina ya uovu. Kuna wengine ambao mtoto wako wakimwangalia wanaona ni mwizi na ni mtoto tu mpole. So unashangaa jamaa anatoka huko anamtandika viboko, kisa na maana yeye ndiye ameiba na jamaa hajaguza kitu chochote. Wapendwa, ni uovu ambayo enemy anaufanya juu yetu. Unaweza fanya interview na ukapita vizuri, lakini ghafla unapata tu mdozi hakutaki. Anakwambia eti hata hapana. Unamuuliza kwa nini? Eti kanafanana kama kamwizi mwizi hivi. So unajiuliza hata kazi haujafanya hata siku moja. Ndio mara ya kwanza kuonana na huyu mdozi. Hii sura ya mwizi mwizi anaitoa wapi? Na unajijua ya kwamba mimi siibi hata sijawahi kuiba kitu cha mtu. Nataka nikwambie ni uovu shetani amekufanyia katika jina la Yesu. Lakini huo uovu tunausimamisha katika kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Na ninamuomba Bwana leo ile uovu usimamishwe kwako kwa jina la Yesu. Iondolewe katika maisha yako katika jina la Yesu. Iondolewe katika jina la Yesu. Sema amen. So angalia katika Isaya 58 verse 6. 58 verse 6. Isaya 58 verse 6. So tunapoingia katika maombi ya kufunga na kuomba, mojawapo yanakomesha uovu. Hatufungi kwa sababu tuna shida. Hatufungi kwa sababu sijui tunatafuta vitu vingine. Kuna aina ya uovu tunafunga ili tuukomeshe katika maisha yetu. Sasa Isaya 58 verse 6, neno la Mungu linasema, je, swaumu hii swaumu, neno swaumu inamaanisha mfungo. Unanielewa? Ni Kiswahili sanifu. Wale ambao mliingia Mombasa mnaelewa mambo kama hayo. Sasa anasema, je, swaumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Namna gani sasa? Anasema kufungua vifungo vya uovu. Kumbe kuna vifungo vya uovu. Ende anaweza kafunga tumbo lako, ende anaweza kufunga mikono yako, adui anaweza kufunga kinywa chako. Nimepata kuna mwingine nilikuwa na mwochi, alikuwa anaapishwa sijui awe nani Tanzania, na wakati ilifika aende kuapa akashindwa kuongea, alishindwa kuongea complete. Wakampa tena muda wa ziada akashindwa kuongea. Baada ya kushindwa kuongea wakamuondoa. Ile kumuondoa tu atoki kwa pulpit, kufika hapo chini na akaongea. Adui alikuwa amefunga kinywa chake. Kuna wengine ndio mnafungwa na kamba za uovu. But ninamuomba Bwana leo, kila kamba ya uovu ikuachie leo katika jina la Yesu. Kila kamba ya uovu iachie biashara yako katika jina la Yesu. Ninasema kila kamba ya uovu iachie maisha yako leo katika jina la Yesu. Anasema wakati tunafunga na tunaomba, tunafungua kamba za uovu. Mimi sijui wamekufunga wapi, mimi sijui wamekufunga nia gani, but nimesimama juu ya madhabahu haya kama mjumbe wa Bwana kwa ajili yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila kamba ya uovu ambayo imefunga maisha yako kwa muda, ambayo imefunga kazi ya mikono yako kwa muda, ikuachie leo kwa jina la Yesu. Iachilie tumbo lako kwa jina la Yesu. Iachilie mikono yako kwa jina la Yesu. Iachilie akili zako kwa jina la Yesu. Iachilie miguu yako katika jina la Yesu. Utasonga mbele wewe. Wakati kamba za uovu zinaachiliwa, lazima tupige hatua, lazima mafanikio yaje, lazima baraka ziachiliwe katika jina la Yesu. Kila kamba za uovu zikuachie. Jua ya kwamba Ibilisi anaweza kafunga maisha yako ya ndoa na kamba za uovu. Sema amen. Sema haleluya. Juzi nimepewa ushuhuda, acha nikupe ushuhuda huu ya kwamba dada alikuwa katika ndoa akiwa wa kwanza katika ndoa, na baada ya kuwa katika hiyo ndoa akasonga. Ni ushuhuda nimepewa, I don't know. Akasonga na hiyo ndoa, na baadaye pakatokea taharuki fulani kwa ile ndoa na akaiacha. Alipoiacha akaanguka kwa mwanaume mwingine. Kumbe huyu mwanaume ana wake wawili, anaenda kuwa wangapi? Sasa yule wa kwanza naye kwa huyu mwanaume aliposikia huyu watatu ameingia, akaamua vita. Walipopigana kidogo, yule watatu ni kama kaumiza huyu wa kwanza na akawekwa jela. Sikia nikwambie, Enemy anaweza kukufunga na kamba za uovu katika ndoa. But ninamwomba Bwana leo akufungue kwa jina la Yesu. Nasema hizo vifungo zikatike katika jina la Yesu. Anasema mfungo ninaotaka ni huu, ni kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba na kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Amen. Kuna watu wameonewa daktari, ambao si makusudi yao wafanyike jinsi walivyo, ambao si mapenzi ya Bwana wawe jinsi walivyo, lakini anasema katika kufunga na kuomba, watu kama hawa wanaweza kuwekwa huru, watu kama hawa wanaweza kuachiliwa tena katika jina la Yesu. Ninamwamini Bwana katika wiki hii kuna watu watafunguliwa katika jina la Yesu. Kuna kazi za watu zitafunguliwa katika jina la Yesu. Kuna maisha ya watu yatafunguliwa. Kuna ndoa za wengi zitafunguliwa. Hawezi kuja Bwana kidogo. Kuna mambo mapya ambayo Bwana atayatenda na kuyatimiza katika maisha yako katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Sasa katika Matendo ya Mitume 12 mstari wa 3 hadi 5 kuna jambo lingine anasema hapa. Matendo ya Mitume mstari wa 3, sorry, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 3 hadi 5 anasema hivi, nikusomee. Na akiona mkuu
Sema haleluya.
neno la Mungu linasema, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hiyo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Verse 4, alipokwisha kumkamata akamuweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamulinde. Akataka wamulinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumuweka mbele ya watu. Verse 5, basi Petro alilindwa gerezani, nalo kanisa, sema nalo kanisa, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Petro akakombolewa kutoka kwa gereza. Amen. Sasa angalia, ni wakati ambapo neno la Mungu linasema wakainuka wakatenda uovu kanisa. Ambaye niko nakwambia, maombi ya kufunga na kuomba yanasimamisha uovu. Biblia inasema ya kwamba na mfalme akainuka akamshika nani? Yakobo, na akamuoa, na akaona ya kwamba inapendeza wananchi, akasema na kesho nitarauka nifanye tendo hili tena. Baadaye akamshika tena Petro akasema huyu tusimuue leo, acha tumalize Pasaka na baadaye tufanye nini? Tumuue. Lakini neno la Mungu linasema kanisa likachanuka. Lilichanuka kwa njia gani? Wakafunga na wakaomba, na baadaye wakaomba maombi ya juhudi. Maombi ya juhudi ni ya kwamba waliomba zaidi ya uwezo wao, waliomba zaidi ya viwango walivyokuwa wamezoea kuomba, na kama walikuwa wamezoea kufunga muda fulani walipitiliza. Kwa sababu gani? Ya kumwombea Petro. Na neno la Mungu linasema kupitia yale maombi na Petro akaondoka gerezani na akawekwa huru katika jina la Yesu. Ninamuomba Bwana katika mfungo huu, kila gereza ambalo umefungwa ndani yake, Bwana kuondoe kwa jina la Yesu. Nasema Bwana kuondoe katika jina la Yesu, uwekwe huru katika jina la Yesu.
Sema amen. Bwana kuondoe kwa hiyo jela katika jina la Yesu. So jambo la pili, nataka tuende na wewe.
Amen. Jambo la pili, kufunga na kuomba ina makusudi gani? Jambo la pili, kufunga na kuomba inapambana na matatizo sugu. Kufunga na kuomba inapambana na matatizo sugu. Unajua maana ya matatizo sugu? Ni matatizo ambayo umefanya juhudi zako zote na bado tatizo hilo haliondoki mbele yako. Umefanya juhudi zako zote na haupati suluhu. Umefanya juhudi zako zote na huoni ikibadilika. Umefanya juhudi zako zote hauoni njia, hauoni mpenyo, hauoni nuru Angazia, nimekuja kukwambia ya kwamba hata kama umefanya juhudi zako zote, bado kuna jambo Mungu anaweza kalifanya katika mambo ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Sasa wakati tunaomba na tunafunga, mfungo huo unaweza kupambana na matatizo sugu, unaweza kupambana na vita sugu. Kuna watu tumepigana kwa miaka mingi na bado hatujapata ushindi. Nataka nikwambie leo, usikate tamaa. Kuna jambo Bwana anaweza kalifanya, kuna jambo Bwana anaweza kalitenda. Unaweza kupata ushindi wewe katika jina la Yesu. Lazima ushindi tuupate wakati tunahusisha kufunga katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Sema haleluya. Kwa nini tatizo liwe sugu, Pastor? Nataka nikuonyeshe mambo machache. Kwa nini tatizo liwe sugu? Unaelewa maana ya tatizo kuwa sugu? Ni kitu ambacho umetolea sadaka, ni kitu ambacho umeombea, ni kitu ambacho umeenda kwa wachungaji wengine wakusaidie, ni kitu ambacho umehusisha marafiki waombe na wewe kikakataa. Hiyo ndio tatizo sugu. Sasa swali ni kwa nini tatizo liwe sugu? Number one, ni kwa sababu roho iliyo nyuma ya tatizo lako ni bubu na ni kiziwi. Unanisikia? Ni kwa sababu roho iliyo nyuma ya tatizo lako ni bubu na ni kiziwi. Unaelewa hii? Ni kwa sababu roho iliyo nyuma ya tatizo lako ni bubu, ni kiziwi. Tuongeze lingine, ni kipofu. Sasa angalia, unaambia mtu ambaye ni kiziwi ya kwamba toka hapo. Swali ni anakusikia? Angalia, unaambia mtu ambaye ako mbele yako ya kwamba nipe njia na ni kipofu, anakuona. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tatizo linaweza kuwa bubu. Roho iliyo nyuma ya tatizo lako inaweza kuwa kiziwi. Roho iliyo nyuma ya tatizo lako inaweza kuwa kipofu. Sasa mara nyingi wakati roho iliyo nyuma ya shida yako au ya changamoto yako au ya tatizo lako ni bubu, ni kiziwi na ni kipofu, inaweza kaidi juhudi zako. Kwa sababu gani? Ukiongea maneno haikusikii, ukionyesha ishara haioni. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa inaweza kuwa sugu. Sasa kitu kama hii, hebu shati, kimbia kidogo, kimbia kidogo hapa. Nataka unajua hawa nimeona hamunielewi vizuri. Nataka mnielewe. Simama hapo. Nataka uone. Sasa tuseme huyu, angalia hivi. Tuseme hii ndio njia yangu. Sawa sawa. Na huyu ni kipofu. Sawa? Na ni kiziwi na ni bubu. Alafu mimi nimefika hapa na nina mzigo mzito. Namwambia Shadi nipishe. Swali ni ananisikia? Shadi nipishe. Swali ni ananisikia? Sasa ndiyo kitu ilipo. Sasa hapa hapahitaji maneno. Hapa hapahitaji maneno. Panahitaji utendaji ambao ndio power. Muweke kando na upite. Sasa maombi ya kufunga na kuomba yanaweka pepo kama hizi kando. Yanaondoa mapepo kama haya katika njia ambayo haihitaji maneno yako tena. Inahitaji nguvu za Bwana na inasukuma pepo hii, inaiweka kando na njia inapatikana katika jina la Yesu. Wiki kuna mapepo tutayaondoa katika njia yako. Kuna majini lazima iondolewe kwa njia yako. Kuna uchawi lazima iondolewe kwa njia yako. Na kuna uganga lazima iondolewe katika njia yako katika jina la Yesu. Hata kama ni majini ya baharini yatakupa njia wiki hii. Hata kama ni mapepo ya kaburini yatakupa njia wiki hii katika jina la Yesu. Imekuwa kwa muda mrefu ukiwanenea na hawakusikii. Mara hii hakutazungumza nao, mara hii hakutanena nao. Tunakuja kwa nguvu za Bwana, tunakuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na tunakuja kwa nguvu za Mungu Baba. Watakupa njia katika jina la Yesu, watakupa njia katika jina la Yesu. Yesu akawaambia ya kwamba kuna mambo ambayo hayawezekani kwa wanadamu, lakini kwa Bwana hakuna chochote hakiwezekani. Yote yatawezekana kwa Bwana, yote yatawezekana kwa mkono wa Bwana, yote yatawezekana kwa nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Wanaweza kaidi nguvu zako, nguvu za Bwana hawatazikaidi, nguvu za Bwana hawatazikaidi. So wiki hii kubali tuombe. Kuna mapepo yatakupa njia, kuna mapepo yataondoka, na kila hali zitarudi kawaida katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Acha nikuthibitishie hili katika Marko Mark chapter 9. Mark chapter 9. Marko chapter 9. Mark chapter 9 verse 25 to 27. Alafu turuke tusome 29. Kuna mapepo ambayo yamekuwa viziwi, yamekuwa vipofu, ambazo ukizinenea hazikusikii. So ni lazima tukuje kwa nguvu za Bwana. Marko 9:25 hadi 27 na tutaruka tusome 29. Neno la Mungu linasema, naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unasanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia. Sasa nataka utege sikio. Akamkemea yule pepo mchafu na akamwambia, alimwambia nini? Ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Amen. Ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru umtoke huyu katika jina la Yesu. Elewa jambo hili, pepo huyu ni wanafunzi walinyang'anya na yeye akawashinda kutoka, lakini wakati wanakuja kwa Yesu, Biblia inasema na Yesu akamwamuru huyo pepo bubu na kiziwi akaondoke katika maisha ya huyu mtu katika jina la Yesu. Nataka nikwambie wiki hii, mapepo kama haya yataamuriwa na Jehova katika maisha yako, yataamuriwa na sauti ya Bwana katika maisha yako kwa jina la Yesu. Kuna tabia za kipepo kama hizi ambayo hata kama utaomba hazibadiliki, hata kama utatoa sadaka hazibadiliki, lakini kwa sauti ya Bwana zinaweza tii, kwa neno la Bwana zinaweza tii, na wiki hii zitatii katika jina la Yesu, zitatii neno la Bwana, zitatii nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Nani aseme amina? Nasema iwe hivyo katika jina la Yesu, iwe jinsi unavyoamini katika jina la Yesu. Lakini verse 26 uko hapo, verse 26 neno la Mungu linasema akalia yule pepo sasa, akalia akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa. 27 Lakini Yesu akamshika mkono akamuinua, naye akasimama. 29 Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Unaona, pepo namna hii, namna gani? Pepo kiziwi, pepo kipofu na pepo bubu haiwezi kutoka isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kuna mapepo ving'ang'anizi ambazo zinahitaji zipatane na nguvu za Bwana, zinahitaji zipatane na moto wa Bwana, zinahitaji zipatane na tamko la Jehova. But wiki hii, hata kama magonjwa yamekuwa king'ang'anizi, yatakuachia katika jina la Yesu. Kama hasara ya kibiashara imekuwa king'ang'anizi kwako, itaachia wiki hii katika jina la Yesu. Tunatangaza kwa neno la Bwana, tunatangaza kwa nguvu za Bwana, kila pepo king'ang'anizi ikuachie kwa jina la Yesu, iachie masomo yako kwa jina la Yesu, iachie taaluma yako kwa jina la Yesu, iachie afya yako katika jina la Yesu. Kuna mahali lazima tuingie na hizi pepo zirudishwe nyuma katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. So kuna mahali lazima tuingie Pastor Eliza na uone jinsi ambavyo vitu vitayeyuka. Kuna ushuhuda niko na usikia katika ulimwengu wa roho ya kwamba inawaka, inawaka. Kuna mambo Mungu anataka kuyatenda kwetu. Kuna mambo Mungu anataka kuyatenda katika maisha yetu. Kuna kiwango cha uponyaji ambapo Bwana anakiinua katika maisha yetu katika jina la Yesu. Na lazima wewe na mimi tuwe washuhuda wa matendo ya Bwana. Ni lazima wewe na mimi tushuhudie Bwana kwa matendo yake katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Lakini jambo la pili, kwa nini pepo hii iwe king'ang'anizi? Ama kwa nini tatizo liwe king'ang'anizi ama liwe sugu? Kwa nini tatizo liwe sugu? Ni kwa sababu kuna muungano wa aina mbalimbali ya roho ambazo zimekusanyana ili zikupinge. Kuna muunganiko wa roho mbalimbali ambazo zimekusanyana ili zikupinge. That is where tatizo linaweza kuwa sugu. Kuna muunganiko ya maroho ambazo zimeunganikana ili zikupinge. In other words, haupingwi na roho moja, Unapingwa na muunganiko wa maroho. Unanielewa hivi? Ni kama saa hii wakati kanisa linafanya kongamano ya makanisa kama 15 ama 16. Kuna vitu zitatendeka kwa uwepesi na kuna vitu lazima zitokee katika kongamano hiyo. Kwa sababu gani? Haigharimu nguvu ya mtu mmoja, inagharimu nguvu ya umati wote wa wale walio hapo. Sasa na mapepo, kuna mahali nafika wanakupigia hesabu, wanasema tukituma huyu hataweza peke yake, acha tutume roho ya magonjwa, tutume roho ya madeni, tutume roho ya kufutwa kazi, tutume roho ya vita katika ndoa, tutume roho ya watoto wawe vichwa ngumu, tutume roho ya kukataliwa na tutume roho ya kuchanganyikiwa. Unapata ya kwamba una mchanganyiko wa maroho fulani ambazo zote zimeungana ili wakupinge usitoboe, ili wakupinge usiendelee. Sasa mchanganyiko huu au muungano wa maroho haya ndio wakati ukikemea magonjwa, magonjwa yakienda, unajipata wageni anakudai. Ukilipa hiyo deni ukimaliza, mtoto anafanya ajali. Ukimaliza kumtibisha, ndoa inavunjika. Ukijitia moyo katika ndoa, unapata baba naye anakufa. Kwa sababu gani? Ni muunganiko wa maroho ambao wamekusanyana wahakikishe ya kwamba hauinuki, wahakikishe ya kwamba haufurahii, wahakikishe ya kwamba hautapenya, wahakikishe ya kwamba haupati chochote. Basi katika kufunga na kuomba, matatizo sugu kama haya tunaweza kuyasambaratisha katika jina la Yesu. Muunganiko wa maroho hizi tunaweza kusambaratisha katika jina la Yesu, na nina uhakika wiki hii ya kwamba kila muunganiko wa haya maroho utaushinda wewe katika jina la Yesu. Watarudi nyuma kwa aibu, hawatafanya chochote kwako, kwa sababu Bwana ako upande wako kupigania, ako upande wako wa kutetea, ako upande wako kushika mkono. Hautakuwa peke yako, atakuwa pamoja nawe katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Naamini ya kwamba unanielewa. Kuna wakati Ibilisi anatuma vikosi ili waunganike na wakuziwie. Ndio kitu wako wanafanya saa hii. That is why nawaambia kwamba tunafunga na tunaomba. Hizi vikosi hazitagharimu nguvu ya mbarikiwa tu. Kuna mtu ambaye ataingilia kati na atakupa ushindi katika jina la Yesu. Atakupa ushindi katika jina la Yesu. Chochote wamekusudia katika muunganiko wao hakitatimia juu yako katika jina la Yesu. Chochote wameamua katika muunganiko wao hakitatimia juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Bwana atakupitisha katikati yao, atakupa ushindi katikati yao, atakupa amani katikati yao katika jina la Yesu. Angalia Isaya, nikupe maneno haya. Angalia Isaya 8 verse 9 to 10. Isaya 8 verse 9 to 10. Biblia ina confirm mambo haya. Isaya 8 verse 9 to 10. Neno la Mungu linasema, fanyeni ghasia enyi kabila za watu. Unanisikia? Fanyeni ghasia enyi kabila za watu. Sio kabila ya mtu, enyi kabila za watu. Inamaanisha kuna makabila ya watu yaliunganikana, yalikusanyika ili yaweze kupinga Israeli. Anasema ya kwamba fanyeni ghasia enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Tegeni masikio ninyi nyote wa nchi zilizo mbali, jijazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Jijazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Verse 10. Fanyeni shauri pamoja nalo litabadilika. Semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Amen. Nataka niambie mtu katika ibada hii, chochote ambacho wamekubaliana pamoja na kitende kwako hakitafanikiwa katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba unganikeni pamoja, lakini mtavunjwa vipande vipande. Ninaomba Bwana awavunje vipande vipande wale wote wamejikusanya kupinga ndoa yako, wale wote wamejikusanya kupinga ushindi wako, wavunjwe vipande vipande katika jina la Yesu. Wale wote wamejikusanya kupinga mafanikio yako, acha Bwana wavunje vipande vipande katika jina la Yesu. Wanaweza elewana wakanena lugha moja kinyume na maisha yako. Anasema ya kwamba na maneno yao hayatasimama, hayatathibitika katika jina la Yesu. Inatangaza ushindi kwako katika jina la Yesu. Lakini tumalizie katika maneno haya, alafu nikuombee Na nikuachilie urudi nyumbani katika jina la Yesu. Nani aseme amina? Zaburi, tusome kitabu cha Zaburi. Zaburi 18 verse 3. Tuanzie hapo verse 3. Zaburi 18 verse 3. Zaburi 18 verse 3. Neno la Mungu linasema, nitamuita Bwana astahiliye kusifiwa. Nitamuita Bwana astahiliye kusifiwa. Vivyo nitaokoka na adui zangu. Nitamuita Bwana yeye astahiliye kusifiwa, na hivyo nitaokoka na adui zangu. Inamaanisha David hakushambuliwa na adui mmoja, alishambuliwa na adui wengi. Lakini siri alielewa ni kwamba atamuita Bwana, na wakati alimuita Bwana, Bwana alimuokoa na maadui zake. Mungu akikupa nafasi uisome hii Zaburi hadi mstari wa 20. Kuna mambo utayasikia hapo ambayo ni makubwa. Ona tu nikudokeze kidogo. Ine anasema, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Unaona, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimuita Bwana na kumulalamikia Mungu wangu. Akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka ikatikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake, ukala makaa yakawashwa nao. Alizinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Kuna mambo mengi anazungumza hapo, na yote yanatokea wapi? Alimuita Bwana na Bwana akamupa ushindi kinyume na maadui zake katika jina la Yesu. Nani aseme amina? Lakini jambo la tatu, kwa nini tatizo liwe sugu? Jambo la tatu ni kwa sababu ni roho za manyanyaso ziko nyuma ya tatizo lako. Roho za manyanyaso zikiwa nyuma ya tatizo lako, ni lazima jambo hilo litakuwa sugu kwako.
Sababu
Kuna roho ambazo ziko nyuma ya tatizo lako ili zikunyanyase. Unaelewa maana ya kunyanyaswa? Unainuka, unakurudisha chini. Unataka kuongea, unakwambia shut up, funga mdomo. Unataka kutoka, unakwambia wewe rudi hapo. Unatoka na furani. Kuna roho za kukunyanyasa ziko nyuma ya tatizo lako. That is why tatizo inakuwa sugu. Kwa wale ambao wananyanyaswa, unajipata ya kwamba hauna value hata kwa mama yako hauna usemi, hata kwa baba yako hauna usemi. In other words, katoto kadogo kanahesabika kuwa bora kuliko wewe. Kwa sababu gani? Kuna roho ya kunyanyaswa. Hata kanisani unaweza kuwa na pointi lakini haichukuliwi. Kwa sababu gani? Kuna roho ya kunyanyaswa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ya kunyanyaswa. But sasa elewa, hizi roho zote zinaweza ondolewa, zinaweza pingwa. Wewe waiona katika ndoa, baba anaachilia pesa mtoto kuliko akupe wewe. Anaachia pesa mtoto, anasema mama yako chenye ataitisha umupe. So unajiuliza shida iko wapi? Kuna roho ya manyanyaso iko juu yako, na ni lazima itoke juu yako katika jina la Yesu. Kama haitakuachia hapo, unaendelea kuaibika. Unaendelea, imagine unapewa pesa ya chakula na mtoto wako uliyemzaa. Ndiyo baba naamini kuliko wewe. Kuna roho ya manyanyaso iko juu yako, lazima uishinde katika jina la Yesu. Tumalize katika kitabu cha Ezra chapter 4 verse 4. Ezra chapter 4 verse 4. Kitabu cha Ezra chapter 4 verse 4. Neno la Mungu linasema, ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakifanyaje? Wakijenga. Hii ni roho ya mnyanyaso inakusumbua wakati unajenga ndoa, Usumbufu wakati unalea watoto, kuna usumbufu wakati unajenga huduma, kuna usumbufu wakati unajiendeleza, kuna roho tu ya usumbufu. Sasa ni lazima tushinde hii maroho katika maombi ya kufunga na kuomba. So usiende tu kula machapati. No, wiki hii ya sacrifice ni ya siku tu 7, na tunafunga kuanzia asubuhi hadi jioni. Kuna haya mambo tunataka kuyaombea, na wale ambao mtakuwa hapa, tuna maombi ya asubuhi na tuna maombi ya jioni. Hii haitafii na ushirika, shirika bado zitafanyika, lakini kuna mambo bado tutaendelea kuyaombea katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Kuna mambo tutaendelea kuyaombea, na kuna pia peji tutawasukumia kwa mitandao, kwa SMS za kawaida, ili tuweze kuyaombea katika jina la Yesu. Nataka ufunge macho yako, uweke mikono yako juu. Rudia maneno haya, sema: Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nimesikia kile kinachotokea na kuzaliwa na maombi ya kufunga. Bwana, ninakuomba unipe neema ya kufunga wiki hii, unipe neema ya kuomba wiki hii katika jina la Yesu. Ninapinga kila maroho zinazopigana nami ili nisifunge na nisiombe wiki hii. Hamuna uwezo, hamuna mamlaka, hamuna nguvu katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninakupa moyo wangu, roho yangu, mawazo yangu na akili zangu na nafsi yangu. Unishibishe nguvu yako na wema wako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa neema hii ambayo unaiachilia ya kufunga na ya kuomba katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi.